Mkuu wa wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam Hashim Komba amefika katika stendi ya daladala Mbezi Kimara hii leo Februari 29, 2024, ambapo akiwa hapo amezungumza na wananchi na kupiga marufuku watu wachache ambao wanafanya tabia alizoziita za kihuni kwa kujitambulisha kuwa wao ni askari wa jeshi la polisi na kisha kuanza kuwasumbua bodaboda na bajaji katika stendi hiyo wakitaka wapewe rushwa, huku wakitambua ya kwamba wao sio askari wa jeshi la polisi, kitendo ambacho kinapelekea kulichafua jeshi hilo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Hivi karibuni kupitia kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa nilipokea taarifa mbalimbali kuhusiana na matendo ya unyanyasaji yanayoendelea kwenye stendi hii ya Mbezi. Manyanyaso yapo hayapo? Sasa leo nimekuja kuwasikilizeni kwa dakika chache ili niweze kutoa miongozo na maelekezo ya serikali. Nilibaini uwepo wa mambo yafuatayo kama ambavyo pia nilizungumza na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Jambo la kwanza, nataka niwaambie watu wanaofanya tabia hizo hasa za kuwasumbua bodaboda na bajaji, niwaambie ya kwamba bodaboda na bajaji ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Waache kujidai ni walinzi shirikishi wa kuwanyanyasa bodaboda na bajaji. Wako watu ambao wanakuwa wako na nguo za kiraia kwenye eneo hili na wanatumia kibanda cha askari ambacho kiko karibu na choo cha TANROADS kunyanyasa bodaboda kwenye eneo hili. Na tukio la mwisho lilinikuta mwenyewe. Kwa bahati mbaya mimi nimekuwa nina mfumo wa kukutana na matukio mwenyewe. Mtakumbuka nikiwa mgeni pembezoni hapa walikuwepo watu wanaouza bangi, nikaja saa 11 wakaniuzia bangi mimi mwenyewe hapo chini hapo. Sasa na tukio hili la bajaji na bodaboda kunyanyaswa limenikuta kupitia mtu mmoja ambaye niliona nimtumie kama mtego. Imefika majira kama ya saa 1 saa 2 ndio mida yao ya kunyanyasa watu mida hiyo. Wakamkamata yule mtu. Walivyomkamata wakasema tunakupeleka kituoni. Na kituo chenyewe ndio pale kwenye kile kibanda. Baada ya hapo wakaanza kumlazimisha atoe rushwa. Nikamwambia muhusika, mpe simu huyo aliyekukamata nizungumze naye. Amechukua simu akajitambulisha, yeye anaitwa Inspector sijui nani nani. Kaambia sawa ndugu yangu Inspector, na mimi naitwa Hashim DC wa Ubungo. Unatokea kituo gani? Maana hapo ulipo ni wilaya ya kipolisi ya Kimara. Wewe unatokea kituo gani katika vituo tulivyonavyo ndani ya wilaya ya kipolisi ya Kimara? Akafanikiwa, akaniambia natokea external. Haya, external na hapo vipi? Umetokea external kuja kufanya kazi hapo? Akanambia subiri kidogo nakupigia. Akakata simu. Nikamwambia tena yule mtu, piga tena simu mpe niongee naye. Amechukua simu akasahau mwanzo amejitambulisha cheo gani. Akanambia mimi ni assistant inspector. Sasa ndani ya dakika chache ameshatoka kwenye inspector amekuwa assistant inspector. Nikamhoji, ni kwa nini umeikamata hiyo bodaboda, kosa ni nini? Na faini yake ni nini? Na hebu niambie uko chini ya OCD gani? Akasema OCD. Nikamwambia ndio, niambie uko chini ya OCD gani? Maana wilaya yetu ya Ubungo tuna OCD anayesimamia eneo la Magomeni. OCD wa Magomeni tunamuita Damas. Tunaye OCD wetu wa Kimara Mr. Mpongo.
Tuna OCD wetu wa Mabwepande, Madam Kole. Tuna OCD wetu anasimamia eneo la chuo kikuu kupitia kwa OCS wake Mr. Makoti. Sasa mwenzangu, unatokea chini ya OCD gani? Akaona maswali haya sasa ni magumu, ikabidi aniambie, achana nalo, tumeshamwachia bwana, anaondoka zake, tumemwachia anaondoka zake. Nashukuru nilimwagiza OCS, alifika kwenye eneo hilo muda huo. Akaja hapa. Tukabaini wako watu wachache ambao wanafanya matendo ya unyanyasaji wakijificha kwenye mwamvuli wa jeshi la polisi ili kulichafua jeshi la polisi, lakini ni wahuni wachache, hawana unasaba na jeshi la polisi kwenye eneo hili. Hawa ni wahuni wachache. La pili, kumekuwa pia na malalamiko ya wafanyabiashara. Wako wafanyabiashara ambao wanatozwa fedha 1000 moja na askari wanaolinda eneo hili la hapa ndani hapa. Fedha hazina risiti, na ole wako uhoji, manyanyaso utakutana nayo. Na wako wanaowanyanyasa wafanyabiashara wanaofanya biashara usiku. Sasa niwapeni siri, kwa nini mnawaona hao wafanyabiashara wanafanya biashara usiku? Hapa tuna stendi inayofanya kazi masaa 24. Na leo hii usafirishaji upo masaa 24. Wafanyabiashara hao walikuja wakasema, sisi tunadhani asubuhi tutapumzika, lakini usiku tutafute riziki kwa sababu biashara zinaendelea mpaka usiku. Na jiji hili ni jiji la kibiashara, na wilaya yetu ya Ubungo ni wilaya ya kibiashara. Acheni kuwasumbua wafanyabiashara wa usiku, waacheni watafute riziki yao. Viongozi wao kama wako hapa watakumbuka, msidhani kwamba wametokea tu hivi hivi, wamekuja kuleta mawazo yao, na tukakubaliana nao mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza tulikubaliana nao kuhusiana na muda walioomba, kama wanakumbuka wako hapa. Jambo la pili tukakubaliana nao kuhusiana na usafi kwenye maeneo yao. Anapojitokeza mtu mwingine kuwanyanyasa watu ambao wanatafuta riziki zao, kwa kweli huyo hatuwezi kumchekea hata kidogo. Ndio maana tumefunga safari kuja hapa kwenye eneo hili. Lakini na la mwisho, kabla ya kuwasikilizeni, ambalo niliseme mapema, bado pia serikali hatutawafumbia macho watu wachache wanaowatapeli abiria kwenye eneo hili, na wenyewe pia hatuwezi kuwachekea hata kidogo. Abiria wameendelea kutapeliwa na baadhi ya watu kwenye eneo hili. Halafu sijui ni kwa sababu gani, na hapo hamwezi kupiga makofi kwa sababu watu wanaonufaika na utapeli huo yawezekana na hapa wapo. Na kontena lililoko chini kule Malamba Mawili kule ndani limeendelea kutumika kama kichaka cha kutapeli abiria kwenye eneo hili. Na kuna kundi la watu wengi ambao bado wameendelea kudaka watu na kuwapeleka vichochoroni. Hebu kuweni na huruma. Wako watu wanaokuja hapa wanasafiri, wana wagonjwa, wanasafiri wanakwenda kwenye misiba. Unamtapeli mpaka ndugu wa marehemu. Yaani ndugu wa marehemu anatapeliwa, ndio yuko njiani kwenda kumzika marehemu. Aise, matapeli oye! Sasa katika hili OCS wala hawa sio wa kucheka nao. Juzi nasikia wamefikishwa mahakamani kama 50 jana. Watu wa namna hiyo kila mnapowabaini shughulikeni nao kwa mujibu wa sheria. Tusipoyazuia haya, watu watadhulumika na kutapeliwa. Sasa mienendo ya namna hii haikubaliki.